Bwana Yesu asifiwe sana. Ndivyo alivyo na ndivyo atavyofanya katikati yetu. Tulianza semina yetu jana tukianzia kuelezea kuzivunja madhabahu ambazo zilijengwa enzi hizo na wazee wetu, na tukapitia maandiko mbalimbali, tukaona kwamba mwanadamu kumbe ameumbwa katika hali ya nini? Ya kuabudu. Na kama hata mwabudu Mungu wa Israeli, lazima ataabudu kitu kingine. Anaweza kuabudu mti, akaabudu kinyago, akaabudu shetani. Alimradi tu Marekani sasa hivi kuna na madhehebu ya kishetani. Kwa hiyo watu kule ni ruksa kuabudu chochote unacho nini unachokitaka. Na nikaona kumbe ujuzi mwingi saa nyingine unakaribisha upumbavu. Kwa hiyo unakuta kwamba ule uhuru waliopewa wameenda kufanya vitu ambao havipo. Lakini Afrika bado tuna neema ya kuitambua kweli ya Mungu. Bwana Yesu asifiwe sana. Na tunamwabudu Mungu aliye hai, japokuwa wengine basi wameamua kufanya wanaofanya, lakini sisi tutaendelea kujifunza kujua Mungu wa kweli anastahili kuabudiwa ni nani. Haleluya. Na tukaona kwamba kulikuwa na madhabahu mbalimbali zilijengwa enzi hizo na wazee wetu, na walijenga madhabahu hiyo wakatoa dhabihu kwa wanyama ya wanyama na nini na wanadamu pia. Na utaona kwamba kuna maeneo mengine katika Ezekiel anasema wala watu wangu kama walavyo nini, walavyo nyama. Kwa hiyo walifanya madhabahu za ajabu sana na kufanya dhabihu, wanamuua mtu alafu wanamtoa kwa sadaka, alafu wanakula. Ujue uovu ulipozidi duniani, viko vitu vya ajabu sana huko nyuma vilitendeka. Na tukaona kwamba hata tulianzia kwanza kule Abel na Kaini, tukaona jinsi ambapo walianza kujenga madhabahu zile za kutoa dhabihu, kwa sababu kila madhabahu ilipojengwa mbele yake walitoa dhabihu, ilikuwa ndio ibada kamili. Nikawaambia hata watu hao wapendwa walioko hapa au mliokuja jana kwamba si vema sana unapofika ibadani usibebe sadaka. Sadaka yako ni dhabihu namba 2. Bwana Yesu asifiwe sana. Unapotoa roho yako na kumuinua Bwana na kumtukuza Mungu na kumsifu Mungu, hiyo ni dhabihu namba 1. Haleluya. Lakini dhabihu ya pili, unabeba kitu mkononi na kumshukuru kwa moyo wako kwa yale makubwa anayoyafanya. Na pale Mungu anafanya vitu vikubwa sana, anaturehemu, alafu anasababisha baraka katikati yetu. Haleluya. Na tukaona kwamba unapofanya vyema ndivyo unapopata kinini, kibali. Ukisoma Mwanzo 4 pale utaona kwamba Mungu alikuwa anamuonya nani? Anamuonya ni Kaini, okay. Anamuonya Kaini akimwambia Kaini, ukifanya vyema utapata kibali. Wakati anamuonea wivu kwa sababu sadaka yake alitoa vitu vyema vinono. Bwana akafurahishwa na ile harufu nini nzuri. Akamuonya akamwambia, angalia, usipofanya vyema dhambi inakuotea nini mlangoni. Lakini akaendelea na ile roho ambayo ilikuwa imemjaa, akaja kumuua mwenzake. Sisi tuko pamoja? Tukaona pia hata ukienda katika Lutu nao walijenga madhabahu, wakamtolea Mungu dhabihu iliyo njema, akatafuta vitu vyema kimoja kimoja katika vitu alivyokuwa navyo, akamtolea nini Mungu sadaka. Na ukiangalia kadri ilivyoendelea ndio mwanzo wa fungu la 10 lilivyoendelea kutolewa. Sije tuko pamoja? Kwa hiyo fungu la 10 ni haki ya Mungu, ni dhabihu ambayo inapasa usiile, umtolee nani? Umtolee Bwana. Unapoendelea kuila dhabihu ya Bwana, ujue ya kwamba unazuia baraka zako. Maneno haya hayaji mara kwa mara. Wachungaji tunapozungumza sana juu ya dhabihu tunaonekana kama tunatafuta fedha, lakini ni kwa faida yako wewe mwenyewe. Fungu la 10 si haki yako. Fungu la 10 ni haki ya Mungu mwenyewe. Haleluya. Soma Walawi 18 na kuendelea na 27 bali, lakini sina nafasi ya kukotea maandiko kwa sababu sio somo langu kwa sasa hivi. Lakini ni vema sana ujue fungu la 10 ni la Mungu. Na unapokuja mbele za Mungu usije mikono mitupu, kama tulivyoona pia katika Kumbukumbu ya Torati 16 ule mlango wa 16, tunapokutana mbele za Mungu kumuinua, tuje na kitu mikononi. Alafu fanya vyema, fanya vizuri.
Sio unakwenda unakuta fedha umebeba na shilingi 200,000, alafu unachokonoa chokonoa shilingi 5,000, sorry, shilingi 1,000 iko wapi? Iko wapi? Unaitafuta, ukikosa utoe sadaka kwa sababu umeshazoea. Mwambie jirani, wewe umezoea kutoa shilingi ngapi? Unachokonoa chokonoa nini kule ndani. Sasa fanya kwa faida yako. Fanya kwa sababu Mungu atakubariki. Haleluya. Tunaweza kuona Lutu ile mlango wa 7, tunaweza kuona jinsi ambavyo ile gharika, nadhani mlango wa 9, wakati Mungu alisema sasa sitafanyaje? Sitaangamiza tena na nini na nini, kwa sababu Mungu alisikia ile harufu nzuri na manukato yale, Bwana akafanya kitu kwa wanadamu tena. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo tukaona hata Ibrahim alijenga madhabahu. Kila Ibrahim alipokanyaga alijenga nini? Madhabahu halisi ya kimungu. Na alimuita Mungu wa Israeli na akafanya kitu katika madhabahu hiyo. Na wakati mwingine akafanya nadhiri. Tutaona tutapoendelea, tutaona kitu kinaitwa agano ni nini. Agano linabebana na nadhiri, tutaliona mbele ya safari. Bwana Yesu asifiwe sana. Lakini tunaweza kuona kwamba mtumishi wa Mungu alimwahidi Mungu ya kwamba alikuwa ni mtumishi wa Mungu Yakobo, wakati anamkimbia ndugu yake alimwahidi Mungu kwamba nikirudi kwa amani, Bwana, mahali hapa hapa nitafanyaje? Nitakutolea. Na tukisoma Biblia utaona kwamba hata aliposahau alikumbushwa. Na hiyo Mungu ni maajabu sana. Yaani Mungu unaweza kufikiri miaka mingi imepita huko mbele ya safari. Nilisema jambo hili lakini limeshapita. Nakwambia hata kama ni miaka 40 Mungu anakumbuka. Wapendwa tupo. Na hapo ndipo shetani anapata nini? Nafasi. Anapata nafasi, anatushambulia katika maisha yetu. Kwa hiyo wewe umesahau, ni ndio maana vema sana ukawa na diary yako ya kuandika kumbukumbu unapozungumza na Mungu. Jua ni kitu halisi. Ni kama unapozungumza na mtu mheshimiwa fulani, weka kumbukumbu. Leo hii ukikutana na rais, alafu mkapanga, mheshimiwa, na tarehe 20 basi nitakuja kwako. Naye akachukua diary yake akaandika, nao kaandika. Hiyo tarehe 20 usipoenda, sitashughulikiwa. Sijui tuko pamoja. Sasa Mungu tunamhesabu. Tunamhesabu ni kitu kwa kawaida. Tunaponena naye maneno makuu. Mungu ni mkuu sana. Haleluya. Hafiki mtu yoyote katika dunia hii, si rais, sio huyo Trump wala nani, ni mkuu mno. Tunapopanga naye mambo tupange naye. Inawezekana pointi kaisahau au mambo yakawa mengi, lakini nasema hivi, mara nyingi tumefanya nadhiri, wengine mmeahidi hata madhabahuni, nachukua kitu hiki mchungaji nitaleta, lakini wengine na kumbukumbu zao hamleti. Naingia mtini, lakini mnasema mchungaji tulichanga milioni 3, lakini unaweza kukuta nimekuja 500,000 tu. Mtu anaahidi sijui kwa sababu zipi. Lakini nasema hivi, tunaahidi mbele za nani? Za Mungu. Inapendeza hiyo dhambi muitubie. Sijui tuko pamoja. Hakuna mtu atakayekuambia, mimi baba yako nitakwambia. Haleluya. Utengeneze, hakuna sababu ya kurupuka huko. Mimi natoa milioni, natoa milioni 2, hapana utoi. Haifai. Kwa nini sasa? Kuna haja gani? Ili wanadamu wajue na milioni. Unamtolea Mungu kwa sababu ya kupata baraka za nani? Za kimungu. Sio tuko pamoja? Kwa hiyo ni vyema sana wewe ukatimiza. Tutaona huko mbele ya safari, tutaona kwamba waliotoa ahadi mbele za Mungu ambao hawakutimiza zile nadhiri ilikuwaje? Tutaona. Kuna mambo mengi sana yalitokea katika maisha yao, na singependa kanisa hili liingie katika laana hizo. Ni wakati wa kukombolewa kwetu, ni wakati wa kukaa katika mstari mzuri. Haleluya. Tumuone Mungu wetu katika viwango vingine. Sio kila wakati sema mwaka huu tutavuka, tutaona ushindi. Kweli Mungu anaweka hilo jambo katika mioyo yetu. Kuna wakati Mungu anaweka jambo moyoni mwangu, hata ukinichinja sitabadilisha ile kauli, kwa sababu najua ni ya Bwana. Sasa ninapoona matokeo madogo inahuzunika, nahisi mhemko fulani umetokea nini, lakini sivyo. Mungu anapenda kufanya mambo makubwa katikati yetu. Hajatokea matajiri wa kutetemesha dunia hii, wapo katikati yetu. Haleluya. Ni wewe wala sio mtu mwingine, lakini huyo mtu hataki kukaa kwenye mstari sawa sawa. Haleluya. Unapotengenezwa, ukikaa mstari kidogo unatoroka, unakaa kwenye laini nyingine. Nakumbuka wakati fulani alikuwa mtumishi mmoja wa Mungu akatoa ushuhuda, akasema Mungu alimuonyesha kitu fulani.
Alimuonyesha kwamba Mungu ameruhusu mvua iwanyeshee watu wake, lakini wengi wakachukua miavuli mipana wakawa wamezuia ile mvua isifanye. Lakini aliona kama mtu kamoja kanyonge kako tayari, hata kanaoga. Sasa akamwambia Mungu, maana yake kitu gani? Ambia, sikiliza, mimi nimeamua kunyesha baraka yangu, lakini watu wengi wamefunua miavuli na kuzuia ile baraka. Yule ndiye amekuwa tayari ndani ya moyo wake ili mnyeshie baraka zangu, na hakika atabarikiwa. Nasikia tunafunua miavuli alafu tunazuia ile neema. Ni kwa sababu hutaki kukaa kwenye mstari. Mpendwa, tikishe jirani yako, mwambie kaa kwenye mstari. Haleluya. Fanya sawasawa kama Mungu anafanya anavyohitaji. Wacha kuzuia yale makusudi ya Mungu katika maisha yako. Kuna jambo ambalo linakuja, Biblia katika kitabu cha Ufunuo nasema hivi, usipunguze hata nukta moja katika yale maagizo ya nani? Ya Bwana, kwa maana hata katika ufalme utapunguziwa. Sisi tuko pamoja? Usipunguze hata limoja. Sema mimi mbona hawaendi hivyo? Nilikuwa na nia hii, tunaenda hivi zamani, lakini nikafundishwa kanisani twende hivi, lakini ngoja nichukue haya na tachukue ya babu zangu. Ambie jirani, haipendezi, usipunguze hata moja. Umeambiwa acha, acha tu. Alafu uone huyu Mungu kama anakupoteza. Sisi tuko pamoja. Uone kama Mungu anafanya nini? Anakupoteza. Kuna wakati mwingine hizi mila na desturi, kama tutapata nafasi ya kuziangalia, unaweza kuona kama unatengwa na ndugu zako. Unaonekana kama sasa tuna nguvu nyingine ya kufanya nini, tusio na mahusiano na ndugu zetu. Mila na desturi tutaziona kama tutapata nafasi ya kuzungumzia kwa upana wake. Tutaona jinsi ambavyo vimeathiri kanisa. Mila na desturi zetu. Mila na desturi zinaathiri sana Wakristo. Kwa sababu gani? Ni kweli katika familia yako kuna mambo ambayo umeokoka, haipaswi uenende nayo, lakini unajiona kama unajitenga sana na nani? Na wale ndugu zako. Unaona, ngoja tu ndugu yangu nikae nao ili na wao sione kama nafanya hivi, najitenga nao sana na nini. Nasema hivi, wewe unafanya hivyo kwa sababu pengine wanakuvalisha, lakini Yesu yuko tayari kukuvalisha. Yesu yuko tayari kukulisha. Yesu yuko tayari kukupa nyumba. Haleluya. Haijalishi nini wanachokupa, waambie msimamo wako. Msimamo wangu kwa Yesu ni huu. Haleluya. Ni huu, waupende wasiupende, lakini kuna siku wataugundua ni halisi. Haleluya, haleluya. Tulitengwa sana, tunakumbuka. Tengwa sana na marafiki zangu, nikakosa wote, nikajikuta niko peke yangu. Mpaka kingine nakaa nikitafakari, wakati mwingine natamani hata kulia. Hata fulani jamani, hata fulani. Fulani wasema wewe mpumbavu, sasa kaokoka mshenzi tu, anatukana matusi kabisa, ukiyasikia utajisikia vibaya. Halafu wao kuna sehemu niliwasaidia mno. Mnawajua siwataji. Bwana Yesu asifiwe sana. Sasa nakumbuka siku moja mtu mmoja akanipa shilingi 500. Nikatembea njiani nikakuta kidogo machozi yanafanya yatoka 500. Bahati nzuri tangu utoto wangu Mungu alinisaidia kidogo. Bwana Yesu asifiwe sana. Ni kweli nilipitia mawimbi mazito, lakini kufikia miaka 22 Mungu akanifungulia milango ya ajabu sana. Haleluya. Niko miaka 25 nina gari. Miaka mingapi? 25. Enzi hizo na kalenda kangu naendesha. Bwana Yesu asifiwe. Sasa nikapitia maisha ya ujana, sina tatizo, lakini nilipookoka tu shetani akanyang'anya nini? Kila kitu. Hata mahali nilikuwa nategemea 200 hakuna, hakuna, hakuna. Nikaamua siku moja nasema, mama sikiliza, mimi na uinjilisti utajuana na watoto wako. Bwana Yesu asifiwe sana. Sisi tuko pamoja. Wakati mwingine sitaki sana kushuhudia, lakini nilifanya maamuzi haya, lakini shetani akasema sasa nitakukomesha. Bwana Yesu asifiwe sana. Mama hajawahi, unakumbuka tukiwa tunafundisha masomo haya deliverance kule Dar es Salaam. Wajui wakati mwingine tuliazima na viatu unaenda nacho kwenye nini? Kwenye semina. Mwambie jirani hata mchungaji alipitia. Bwana Yesu asifiwe sana. Haleluya. Unapitishwa miaka na hesabu 7. Wengine wakazusha na makesi ya ajabu sana. Mtu anaamua kukushtaki mpaka nikauza na mali zangu za ajabu, anasema nimemwimbia rafiki ndugu niliyemlisha na kumtunza. Wakasimama na mimi mno. Yale makesi nakumbuka Dr. Maisha anakumbuka kidogo. Akaniambia hawa Mungu atawapiga. Na nikamwambia mchungaji wamepigwa sana.
Nini Bwana alinipitisha? Ni kwa sababu nataka kutoa matakataka yote ya zamani, yasafishe, yaondoe, alifanye kuwa mpya, nipokee kutoka kwa nani? Kwa Bwana. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe. Mungu ni mzuri. Mwambie jirani yako Mungu ni mzuri. Mungu wetu ni mzuri sana. Wewe kubali tu anapokupitisha na kusafisha. Anasema tunasafishwa kama nini? Kama fedha inavyosafishwa, inasafishwa tena inarudi, inasafishwa mara saba, alafu inaonekana ni nzuri. Hata dhahabu ni hivyo hivyo. Wale wachimbaji, mimi ni mchimbaji kidogo, hata nikiitwa wenye migodi na mimi nimo. Bwana Yesu asifiwe sana. Wakiitwa wakulima na makundi nimo. Haleluya. Ni huyo Yesu alinipa. Kuna baadhi ya migodi miwili ukitaka njoo nitakupa leseni moja. Bwana Yesu asifiwe sana. Ninayo. Lakini aliyenipa nani? Ni Yesu. Hata ukija nyumbani kwangu huwezi kukosa angalau ka gramu kamoja. Kako. Anasema anakupa hazina za nini? Za sirini. Yesu huyo tulio naye. Bwana Yesu asifiwe sana. Huko porini, hata kuniambia mchungaji uligunduaje leo pori? Sijui. Kwa njia za maajabu hivi hivi akanipitisha akaniweka mahali pale. Haleluya. Lakini niseme hivi, Mungu ana makusudi mema mno kwa ajili yetu. Nia yake ni kutusafisha. Tunaposafishwa tukubali tusafishwe. Wewe ni binti, haijalishi. Sasa mwingine anasema nitaenda na maisha yangu haya, mimi ni binti tu, nitafanyaje? Haijalishi. Wewe tulia kwa Bwana, hutakufa njaa. Hutakufa njaa. Mwingine atajihesabia kwamba mimi ni mzee sana, sasa na uzee nitafanyaje? Haijalishi. Biblia anasema katika Isaya 54, anasema anakuwa mme wako. Sawa? Si ndivyo anavyozungumza katika haya maneno? Isaya 54, hebu soma kidogo eneo hilo alafu tuendelee. Soma Isaya 54. Naomba nisome kidogo ahadi ambazo Mungu ametuahidia alafu tuendelee.
Isaya 54 mstari wa kwanza, Biblia inasema, imba wewe uliyetasa, wewe usiyezaa, paza sauti yako kwa kuimba, piga kelele wewe usiyekuwa na utungu, maana watoto wake aliyeachwa ni wengi kuliko watoto wake yeye aliyeolewa, asema Bwana. Panua mahali pa hema yako na wayatandaze mapazia ya maskani yako, usiwakataze. Ongeza urefu wa kamba zako, vikaze vigingi vya hema yako. Mstari wa tatu, kwa maana utaenea upande wa kuume na upande wa kushoto, na wazao wako watawamiliki mataifa, wataifanya miji iliyokuwa ukiwa kukaliwa na watu. Usiogope, maana hutatahayarika, wala usifadhaike, maana hutaaibishwa, kwa kuwa utaisahau aibu ya ujana wako, pia mashutumu ya ujane wako
Hata
hutayakumbuka tena, kwa sababu muumba wako ni mume wako,
5. Ndio. Bwana wa majeshi.
Bwana wa majeshi ndilo jina lake, na Mtakatifu wa Israeli ndiye mkombozi wako. Yeye ataitwa Mungu wa dunia yote.
Inatosha. Bwana Yesu asifiwe. Mshangilie Bwana kwa ahadi hiyo. Anakuambia imba wewe uliye tasa. Mtu aliye tasa na mtoto jamani. Kuna utasa wa aina nyingi, kukosa hata fedha ni utasa, una sawa eh? Ulitarajia unazo, una. Lakini tendo kubwa ambalo nimelipenda hapa, Mungu anasema mimi ni mme wako. Wewe usiyekuwa nacho, yeye Mungu ndiye baba yako. Yeye amesema mme kuonyesha kwamba kusudi la mme ni kumtunza nani? Mke. Si ndivyo ilivyo? Kwa baba mpo, mkatunze wake zenu. Bwana Yesu asifiwe sana. Yeye anasema mimi ni mme wako, usiogope. Wewe ni mzee, wewe ni mama ambaye pengine ni mjane, Mungu anakuwa ni mme wako, anakujali, atakuheshimu, atakuvalisha, utakuwa na kila kitu. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo nikaona jambo hilo Mungu akitosheleza katika maisha yangu. Ni kweli kuna mahali ambapo tunatamani kupaendea, sisi tunaamini tutafika tu. Kama alituvusha hatua hii, tunaamini na hii nyingine atatuvusha. Sije tuko pamoja eh?